Ile yenye mi napinga niliona juzi kwa social media pale Senate, wengine wanasema kuwa wanataka kuleta mambo ya term limit kwa 7 years, walete position ya prime minister. Mi nataka kuambia rais hiyo aachane nayo kabisa. Na yule senator ambaye analeta hiyo bill, mi nataka kumwambia kuwa Wakenya sio wajinga, na sisi tunataka katiba iwe sawasawa. Hata mi ni mbunge, najua kuna wenye wanaweza furahia kuwa wanataka kuenda 7 years term, lakini mimi nasema ile katiba ilitupa ya miaka 5, na mi ni mjumbe, hatuna hata term limit, si tunaendelea. Sasa kama rais term yake ni 2, mimi naweza mwambia, hata hawezi nisikia nikimwambia, hata kama ni mzuri, najua nampenda rais na anafanya maendeleo, afanye term zake 2 ambayo wananchi wanakubaliana, ambayo mimi kama mjumbe nakubaliana, alafu aende aishi maisha yake vizuri tu na familia. Term yake ya pili iko kabisa kwa sababu ya maendeleo. Ukiona my friend, Luo Nyanza inakubali rais, ujue Kenya yote imemkubali. Na nakwambia leo hii rais kama anapata support ya baba kabisa. Unajua chama hapa Kenya ni mbili tu. Chama ile tunaamini hapa saa hii ni mbili, ni UDA na ODM, na hizo ndio majority. Zikishaungana mambo imekwisha ya siasa. Kama kuna kipindi rais atapita zaidi ni hiyo 2027. Kama kuna kipindi ambayo hata mimi nitapita na kura mingi sana ni hiyo 2027. Kwa sababu ya maendeleo inakuja. Nchi iko na pesa sasa hivi. Kila sekta kazi inaendelea mzuri. Leo nataka niambie rais, wale watu wako opposition, wewe waachana, hata hatusikilizi hao. Wale watu sasa hivi wako kama 10%. Kwa hivyo serikali inafanya kazi. Hata wale walikuwa wanaimba one term, one term, saa hii mnasikia kweli? Saa hii kila mtu tena anaimba two term, two term. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, unaona hata Wamunyoro siku hizi wamekimya, simsikii. Ameanza kuona hii mtu hata nikipambana ni mtu wa maendeleo. Na sisi wa Kenya ile kitu tunataka ni maendeleo tu. Kwa hivyo mimi namuunga mkono rais kwa hii miaka 3 ambayo ametimiza, kuwa kazi yake ni nzuri na azidi kufanyia Wakenya. Mimi naweza mrate rais saa hii at least at 8%. Kwa hivyo already ameisha score A. Kazi yake si mbaya, kazi ni mzuri. Na unajua rais, mimi nilimuuliza, unajua mimi nilikuwa napinga ODM sana. Mimi nilikuwa napinga ODM sana. Na hata kabla alete hii broad based, anajua. Siku moja tulikuwa naye pale State House, nikamwambia hii broad based boss usilete. Sisi tulikupambania na hutaki mambo ya broad based. Rais mwenyewe aliniambia wazi kabisa, akaniambia Robi, acha nikwambie, ili hii nchi yetu iwe nzuri na tutengeneze kabisa, lazima tulete baba karibu. Baba amezeeka, ni mzee. Mimi nimefanya naye kazi kama kijana. Saa zingine nikiona baba anaenda maandamano namhurumia sana na sioni mzuri. Na nikiona askari wanafukuza yeye na tear gas, mimi naona hapa simtendei baba haki. Na akiniambia siku hiyo Aaron Cheruiyot ni witness, alikuwa hapo. Nikamwambia, hapa sasa tena utaleta maneno mabaya sana. Kwa sababu nilikuwa naona akileta baba kwa serikali, labda sisi Wakuria sasa tutaanza kulemewa, tutatengwa kwa maendeleo. Sasa unajua, akaniambia hapana, wewe kaa tulia uone kazi vile inaenda. Na kweli unaona baba ndiye alikuwa kumbe mtu wa opposition. Sasa nchi imetulia.